Wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Elisha sasa akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona, apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka pande zote Elisha. Unasikia sasa? Kuna jambo moja ambalo watu walifahamu. Watu husema kwamba kuna ufunuo, unataka ni kuonesha jambo moja ambalo Roho Mtakatifu amelifunua hapa, ambalo watu hawalizingatii na kulifahamu. Yule mlinzi wa Elisha, yeye aliona majeshi haya ya mwili, ya damu na nyama, akaogopa. Sasa na alipompelekea bwana wake ambaye ndiye Elisha habari, Elisha kutoka nje, Elisha yeye kuliko kuona majeshi ya damu na nyama, yeye aliona majeshi katika ulimwengu wa roho. Sikiliza, soma vizuri hapa. Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi. Unaona, majeshi yaliyo pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Unaona, yule mjakazi anaona majeshi ya damu na nyama, lakini Elisha aliona majeshi ambao majeshi ya kipepo. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Elisha aliona majeshi pande mbili. Aliona majeshi ya upande wa Mungu wa mbinguni, na aliona majeshi ya upande ya wale ambao waliokuja kuwateka mateka. Pia kulikuwa na majeshi ya ulimwengu wa roho ya mapepo ambao walikuwa wamewazunguka wale ili kuja kupambana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasikia kelele wakati mwingine tuko nyumbani na hivyo shughuli za nyumbani zinaendelea. Kwa hivyo Elisha akamwambia yule mtumishi kwamba usiogope, majeshi yaliyo pamoja nasi ni wengi kuliko wale majeshi walio pamoja nao. Kumbuka yule mjakazi anaona majeshi ya wanadamu, lakini Elisha yeye aliona majeshi, anaona majeshi ya wanadamu, lakini pia tena anamuelekeza, anamwambia kwamba wale majeshi ambao wako pamoja na wale majeshi walio pamoja na wale majeshi ambao yako upande wetu sisi ni wengi kuliko yale majeshi yao. Majeshi gani ambayo Elisha anamwelekeza? Kumbe wale maskari waliokuja kuteka Elisha mateka, kulikuwa na kundi la majeshi katika ulimwengu wa roho. Kulikuwa na majeshi katika ulimwengu wa roho. Na hayo majeshi katika ulimwengu wa roho ndio Elisha anasema kwamba majeshi walio upande wetu sisi ni wengi kuliko wale. Majeshi yaliyo upande wetu ni wengi kuliko wale. Sasa imagine. Kumbe tunafaa kuomba Mungu. Kisha Elisha akaomba Mungu amfungue mjakazi wake macho. Elisha akaomba Mungu. Mungu akamfungua, akaona milima yote imezungukwa na majeshi ya Bwana, na ni wengi kuliko wale majeshi ambao waliokuwa mahali pale. Waliokuwa mahali pale katika ulimwengu wa mwili, na ni wengi kuliko wale ambao walikuwa mahali pale katika ulimwengu wa roho. Maana Elisha aliona majeshi aina tatu. Wacha nikueleze. Kuna jambo hujanielewa. Kuna majeshi aina tatu. Kuna jeshi lililokuja katika physically, katika ulimwengu wa wanyama, tunaona majeshi wanakuja. Na kuna majeshi ambao walikuwa majeshi ya Mungu wa mbinguni, na kuna majeshi ya mapepo ambao walikuwa upande wa wale maadui ambao walikuja kupiganisha wa Elisha. Ndio aina tatu za majeshi yalikuwa pale. Sasa yule mjakazi yeye alikuwa ameona tu majeshi yale ya damu na nyama, lakini hakuwa anaona yale mengine majeshi ya pande mbili katika ulimwengu wa roho. Ndipo Elisha akaomba Mungu, Mungu akamfungua macho.
Nami nakuombea Mungu leo akakufungue macho ili ukaone majeshi ya upande mwingine, alafu ukaombe Mungu akupe jeshi la mbinguni la kupambana na adui, maana tunaye adui ambaye ni shetani. Mungu akupe nguvu, Mungu akuinue, Mungu akuimarishe, Mungu akupe juhudi, akupe kiu na njaa ya kumtafuta, ya kuomba Mungu. Narudia, ukiwa katika kanisa ambalo mchungaji wa kanisa hilo si mwana maombi, si mtu ambaye anakuhimiza kuomba Mungu, toka katika kanisa hilo. Maana muda wowote adui anaweza kuvamia na atakushinda vita. Na Mkristo haupaswi kushindwa vita na adui. Unapaswa usimame kwa maombi ili adui akimbie. Na silaha mojawapo ni kuomba Mungu. Bwana akubariki sana na amani ya Kristo iwe pamoja na wewe. Amen. Tuonane wakati mwingine.